Ni kazi ngumu sana kudeal na watu ambao wanatafuta uongozi kwa njia za mkato kato. Sasa mimi ningetoka hapa nimeshajeruhi na kujeruhiwa pia. Nikamwambia, akanipa keki. Akanipa ile keki, nikaambia sasa hii keki kwa kawaida si unakata alafu mnakula sawa wote.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limebaini kwamba ndani ya mwili wa Mzee Mangula kulipatikana na sumu.
Yaani shtuka, nilianguka, sijui niliangukaje.
Barua ya Mzee Mangula inasema kama ifuatavyo: kung'atuka nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara.
Baadhi ya wabunge wa CCM walianza kujitokeza na kutoa hoja ya kwamba pengine tunakoelekea rais aongezewe muda. Hii ni hoja ya Chama cha Mapinduzi.
Wapi na wapi? Unafiki wa kisiasa. Kuikosoa serikali kwa kuna kukosoa hadharani ambayo tusingependa itumike.
Vyama vingi hivi vimekuwa na afya kwenye siasa ya Tanzania tulivyo navyo.
Havina afya kwa sababu hawana ajenda inayoeleweka. Tangu kimeanza mwenyekiti ni huyo huyo mpaka sasa ni huyo huyo. Ndio kusema chama hakina watu. Huyo anaweza kutumia nafasi yake kama mwenyekiti wa chama. Mimi mwenyekiti wa chama. Huyo anasema mimi ndio mwenye dola.
Nashindana.
Nashindana. Nikashtuka. Sasa niko puzzled na watu wanashangilia huwa wa CCM. Niko confused. Wakati mnapita nasema sasa unatoa chaje? Sasa ukiingia kwenye mtego huo unatoa chaje? Sasa basi angalau muendelee tayari. Majimbo matatu walifutwa kabisa.
Sasa tuendelee hapo. Ulikuwa unanipa historia ya namna ambavyo umepiga hatua kwenye siasa na maisha yako. Baada ya kuwa mkuu wa mkoa wa, umetoka Mwanza ukaenda Kagera sasa.
Kagera.
Baada ya kutoka Kagera sasa.
Kagera alipoingia Mkapa sasa mwaka 95.
Ndio.
Akanichukua, akaniteua niwe katibu mkuu wa chama.
Ndio.
Mwaka 96, hiyo ni mwezi Juni. Nikatolewa kwenye ORC kule nikaja kuwa katibu mkuu wa chama, nikaletwa Dodoma. Hapa nimekaa
Uteuzi wako ulikuwaje siku hiyo? Ulijua, ulitaarifiwa ama ilikuwa ni ghafla na wewe?
Sikujua. Ni kunishtukiza tu. Kabisa ilikuwa ni kunishtukiza. Tena siku hiyo nakumbuka hata mwalimu alikuwepo kwenye halmashauri ya taifa. Amefika pale basi Mkapa anasema jamani, sasa tunataka tutangaze sekretarieti mpya. Tutaanza na katibu mkuu kwenye halmashauri kuu. Katibu mkuu. Sasa mimi nilikuwa kwenye pale kwenye ukumbi, upande wa pili wa ukumbi ule. Sisi tuko upande huu. Sasa kuna Banduka. Kwenye magazeti walikuwa na speculate Nicodemus Banduka atakuwa. Akataja yeye na somebody. Sasa Banduka alikuwa rafiki yangu. Tulikuwa very close kwa sababu mimi nilikuwa RC Mwanza, yeye alikuwa RC Shinyanga. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana mara nyingi.
Po karibu pale.
Basi sasa ana nani anakatoka kwenda kuchukua majina ya watu alikuwa anapendekeza kwenye sekretarieti mpya, Mkapa. Sasa mimi nimefanya hivi. Mtazama Banduka huko nimefanya hivi, nataka nimshangilia na huyo.
Umejiandaa kupiga makofi.
Sasa namtazama nimefanya hivi. Akasema basi nadhani nakubali sasa. Nikishapendekeza jina tukubaliane, sema ndio au hapana. Akasema napendekeza ndugu Philip Mangula. Nikashtuka nikadhani labda ananitaja kwa sababu ananiona nafanya utani.
Umefanya mikono hivi.
Nikashtuka. Sasa niko puzzled na watu wanashangilia huwa wa CCM. Niko confused.
Huu ni utani naota au ni vipi?
Basi mwingine anasema bwana mtoe huko. Nilikuwa nimekaa kwenye audience kule. Mtoe huko, mtoe, mpeleke huko. Akili yangu bado haijakaa vizuri. Ndio ndivyo nilivyoshtuliwa na Mkapa. Sasa mwalimu akaniona nilivyoshtuka. Nadhani alikuwa ameshadokezwa. Ameshanong'onezwa kwamba tunataka plani. Basi tulipotoka sasa tunakwenda kwenye ofisi ya mwenyekiti pale. Anamwambia Mkapa, Ben, Angeweza kuzimia huyo, hukumnani, hukumtibu.
Hukumwandaa.
Akasema sikutaka iliki.
Lakini ukaipokea.
Nikaipokea.
Sawa sawa.
Basi nikaenda kumpumuliza Mkapa. Sio natarajia nifanye nini. Nisema bwana wewe si ulikuwa kivukoni bwana unafundisha hapo, endelea. Kutana na secretariat yako mnajadili mambo na tunajua huko. Endelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimekaa naye miaka 5.
Sawa.
Ikaja kipindi cha pili tena akanipendekeza niendelee miaka 5 mingine.
Na
Kwa hiyo nikabadilika kama makamu na katibu mkuu kwa miaka 10.
miaka 10 ndio.
Ndio nilihamia Dodoma. Na ndio kipindi hicho nilipata eneo hili niliponunua eneo.
Sawa sawa. Kwa hiyo mwaka 2006 ukapumzika kidogo.
2006 nikapumzika. Actually Kikwete alitaka kunipeleka nikawe balozi. Nikasema hapana. Naomba sana. Nimechoka. Akasema sasa niulize wewe. Mimi nitarajia ni mahali pazuri pa kupumzikia balozi. Nikasema kwani balozi ndio likizo ile, si ni kazi. Mimi nimechoka. Nataka kwenda nyumbani. Na by then I was 67, miaka 67 na kwendaje kwa ateuliwe kwa balozi. Sasa tulikuwa na mzee Mkapa pale, akasema unaona huyu bwana nataka kawe balozi, anakataa. Sasa tunafanyaje? Hapa tumrudishe kwenye RC. Nikasema hapana, mimi nataka nikapumzike tu. Hawakunielewa na mimi siwaelewi. Hatukuelewa.
Ni kweli ulikuwa unajisikia kupumzika ama?
Kabisa. Kabisa kabisa. Yaani nilikuwa as katibu mkuu nilifanya kazi ya nadhani ya ziada. Nilikuwa nafanya kazi kubwa sana za kujenga chama. Sio kujenga mtu katika chama, sio kujijenga mimi ndani ya chama, kukijenga chama ili kifanya kazi kama taasisi.
Sawa sawa. Ulikikuta chama kwenye hali gani mwaka huo 95 wakati umechaguliwa kuwa katibu mkuu?
Nimefika pale, kilikuwepo of course, kina historia ndefu tu, ila sasa kukifanya kifanye kazi kama taasisi moja na hasa hasa kuwapa uwezo wanachama ili waweze kuwa na maamuzi na hasa hasa kufanya vikao kama vya shina viwe na maana, ilikuwa ndio imekosekana. Kwa hiyo nikaelekeza nguvu zangu zote kule kujenga chama kama taasisi. Na mimi nilikuwa sifanyi kazi kama mimi peke yangu. Jambo lolote ikitokea, secretariat ndio jamani, kuna hili tujadili.
Unashirikiana. Na unajivunia mafanikio makubwa.
Sana sana.
Na kama mafanikio unajipa kama asilimia ngapi?
Nyingi.
Pengine 100 kabisa. Kwa hiyo Mzee Mangula ukaukataa ubalozi 2006.
Ni kweli kabisa. 6 Juni nikaenda kijijini kwangu.
Ukaamua kurudi kijijini. Sawa sawa.
Nilipokuwa kijijini kwangu nikawa nalima kwenye nani, nilipomaliza akasema basi nenda bwana, naamua mwenyewe. So nikaenda kijijini kwangu kweli. Nimekaa pale miaka 6 kabisa. Kipindi cha miaka 6 nilirudi kabisa nikawa kijijini pale. Ila sasa kulikuwa na shirika moja la Kijerumani inaitwa FES. Ilikuwa na mijadala ya mara kwa mara. Wakananiita, wananialika kwenye mijadala ile kama consultant, waliniita political consultant. Napewa jambo, unaandika paper, unakwenda kulijadili, halafu nilikuwa miongoni mwa waandishi wa makala.
Kwenye hilo shirika.
Kwenye shirika hilo. Naona kama hii.
Hii ni Policy Forum.
Policy Forum nilikuwa nilikuwa na.
Impact Reform and Political Change in Southern Africa.
Okay.
Coalition Government as a Challenge, the Case of Zanzibar.
Okay. Sasa ninazo several nyingi katika hizi topics mbalimbali.
Kwa ndio unaandika haya maandiko.
Naandika kila mwaka mara moja.
Okay.
Tulikuwa nafanya Msumbiji mara nyingi.
Ndio. Sawa sawa.
Mpaka watu wakanitafsiri kwamba huwa na mimi na kwenda South Africa, lakini kwa uende Msumbiji lazima uende South Africa and then uende kule Msumbiji.
Sawa sawa. Sawa mzee wangu. Kwa hiyo baadaye safari ikawaje?
Baadaye
Ukiwa unaandika, ukiwa kijijini unaendelea na mambo yako.
yes. Baadaye tena nikapata another kushtuka. Siku moja nimekuja, kulikuwa na mkutano mkuu 2012.
Mkutano mkuu anaitwa hapo Dodoma, tunakuja kwenye mkutano mkuu wa kawaida of course wa chama. Basi nikapigiwa simu, niko nimetoka kanisani siku ya Jumapili, ilikuwa Jumapili. Nimetoka kanisani na kwenda kuna hoteli moja pale wapi, kama Martin Luther nini hapo katikati huko. Nilikuwa nakaa kwenye hoteli. Na kufika kule napigiwa simu na Kikwete. Mzee Mangula, shikamoo. Nikasema marahaba. Bwana, kamati kuu inapendekeza jina lako kwa nafasi ya makamu mwenyekiti. Ha!
2012.
12. Nikashangaa, nikashtuka. Ha! Wakanipiga kwa surprise tu.
Miaka 6 baada ya kukataa ubalozi.
Yeah. Basi nikasema ni kamati kuu imeamua. So nikarudi. Sasa miaka 5 tu bwana. Sasa mimi nilishtuka kwa sababu gani? Nilijua 2015 ndio kipindi hiki cha Kikwete kinakwisha. Kwa hiyo rais mpya anaingia. Awamu mpya inaingia 2015. Nikajua hii itanipa mgogoro. Ndio iliyonifanya nishtuke. Basi nikakubali.
Ikabidi ukubali.
Basi nikapeleka jina langu kwenye halmashauri kuu, ikapitisha, akanipeleka kwenye mkutano mkuu, nikapata kura. Nikapigwa kura zote kama makamu mwenyekiti. Na nimefanya hiyo kipindi hicho cha miaka 5, akaingia Magufuli. Ndio anakuja mkuu mwenyekiti. Ya mwenyekiti Magufuli hakutaka majadiliano, akasema bwana we, mimi sikijui chama. Sasa wewe huwezi kuacha nafasi ya utaendelea kuwa makamu mwenyekiti. Nikaipokea sasa. Basi ndio ndivyo. Sasa hii ambayo ilikuwa ishi Desemba mwaka huu. Mwaka huu ndio nilikuwa nakwisha nafasi yangu makamu mwenyekiti. Sasa ilipofika 31 mwezi Machi mwaka huu, nilikuwa naadhimisha birthday yangu, na bahati nzuri katibu mkuu wa chama akataka kunipiga surprise. Aliandaa keki kimya kimya huko. Tunaingia kwenye kikao, ameshaiandaa keki yake huko kimya. Basi tunafika kwenye kikao, si jamani, pamoja na yote haya tunayo nani, lakini kuna mwenzetu mmoja, kuna leo ni siku maalum kwake kwa sababu ni birthday yake. Basi ndio akanitaja mimi, sema huyu unauliza how old are you? Nikasema miaka 81. Basi wakashangilia pale. Nikamwambia, akanipa keki. Akanipa ile keki, nikamwambia sasa hii keki kwa kawaida si unakata alafu mnakula. Sasa wote 300 hawa nitawalisha, hii nakwenda zangu nikalie nyumbani.
Ukaondoka na mzigo.
Na mzigo wangu pale nitoka nao. Lakini nikasema hivi miaka 81 bado mtu uko kazini kweli? Mtu anatakiwa astaafu, aache wengine waendelee. Sasa miaka 80, umri wa miaka 81 bado uko kazini. Mimi naomba sana mnisamehe. Kuna kipindi kimefika sasa nipumzishe mwili wangu na akili zangu, ili basi nifanye mapitio ya mambo yote tunayofanya katika kipindi niyaweke katika maandishi. Sasa naambia nenda kaandike barua. Nenda kuandika barua, nikaja kukubaliwa, ndio akachaguliwa mtu mwingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndivyo nilivyomaliza kipindi changu.
Sawa. Baada ya umenileta hivi karibuni kidogo. Baada ya kufanya uamuzi huo wa kung'atuka, wengi walijiuliza kwa nini usingesubiri muda wako ufike wa Disemba kama unavyosema mwenyewe.
Sawa sawa. Kwanza, kung'atuka ni neno la Kizanaki ambalo mwalimu alilitumia. Wakati huo alikuwa anamuomba mwalimu, tunaomba uendelee. Mwalimu, tunaomba. Mwaka 75 anataka kuondoka kwenye mkabidhi mtu mwingine. Lakini ikatokea bahati mbaya uchaguzi ulikuwa uwe 78, 77. Ndio ikatokea ile ya Amini, vurugu za Amini zile. Sasa kwa hiyo hali ikawa mbaya, hali ya uchumi kama imevurugia kwa sababu ya vita na nini. Akasema huwezi kuachia, umetuacha katika hali mbaya hii afu uondoke, utaendelea. Basi walimbana we, alipofika mwaka 85 akasema sasa jamani, mniruhusu na mimi nipumzike.
Sasa akasema kwa Kizanaki unasema kuna rika moja linakabidhi rika jingine. Kutoka kwenye rika hili na kuingia kwenye rika lingine tunaita kung'atuka. Ndio kwa Kizanaki hicho. Basi na mimi nikasema na mimi sasa nang'atuka. Kwa nini? Kichwa nipa hofu. Kwanza umri. Miaka 88.
81.
81, 81. Halafu pili, kipindi cha uchaguzi wakati wote ule ndio kipindi kigumu katika siasa za chama. Na huwezi kusema nitategea, utategea nani? Ndio maana nikaona kipindi hiki ingetakiwa apate mtu mwingine ambaye atafanya hiyo kazi ya kumanage uchaguzi katika kipindi hiki. Na anayeandaliwa sasa, wanaoandaliwa sasa wanaandaliwa kwa ajili ya kusimamia uchaguzi wa mwaka 2025. Sasa hiyo kazi ningeifanya, nikafikiri lazima aje mtu mwingine na kamati kama makamu mwenyekiti nakuwa pia kama mwenyekiti wa kamati ndogo ya maadili na usalama na maadili, ambayo ni kazi ngumu sana kudeal na watu ambao wanatafuta rushwa kwa njia za, uongozi kwa njia za mkato kato. Sasa mimi ningetoka hapa nimeshajeruhi na kujeruhiwa pia.
Sawa sawa. Kwa hiyo Mzee Mangula, swala la wewe kutaka kung'atuka lilikuwa ni swala la ghafla ama lilikuchukua muda sana kulitafakari?
Ndio. Mazingira tu. Mazingira yalinifanya nione hapana. Kwanza hata Magufuli asingeniambia, asingeambia bwana lazima uendelee. Ilikuwa nitoke wakati ule. Kwa sababu ile miaka mitano niliyopewa na Kikwete, nilijua baada ya uchaguzi wa 2015, 2017 ningekuwa nimeshamaliza, angeingia mwingine. Sasa huyu anaingia anasema mimi bwana sijui chama. Endelea. Basi. Nikaona ni heshima.
Naam, umesema mazingira.
Ndio.
Ukiwa na maana ya
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa ndani ya chama, na kipindi kile ndio cha kazi yenyewe hasa ya usalama na maadili na udhibiti. Kwa hiyo haya mazingira, ningeingia mazingira hivi sasa ningekuwa nimeshaparurana na watu. Nafasi ya mwenyekiti wa wilaya sijui na mwenyekiti wa mkoa, wanaomba ni wengi.
Sawa sawa. Lakini Mzee Mangula, watu wanakuaminia sana, wanasema wewe ni moja kati ya watu ambao una misimamo, Mbabe, una misimamo na kwenye swala la uchaguzi ama haki kwa watu kupata nafasi zao unasimamia vyema sana.
Ni mbabu, mbabe.
Ukuona huo umuhimu wako kwenye wakati huo wa uchaguzi wa ndani?
Niliona, lakini sasa sio mimi peke yangu. Kanuni zipo zimeandikwa kwamba mtu asifanye hili, iko kwenye kanuni. Kanuni ya uongozi maadili ipo, ni mwongozo. Kwa hiyo kufanya upo. Kwa hiyo yeyote anaweza kusoma na kusimamia ule mwongozo.
Ndio.
Anaweza kufanya yeyote, mwanachama yeyote tu anaweza. Nikaamini kwamba yeyote yule ambaye mwenyekiti angependa afanye hiyo kazi angemchagua. Bahati nzuri kaja kumteua mtu ambaye ameshafanya kazi kwa muda mzuri, kwa muda mrefu kama katibu mkuu wa chama.
Kume ulipata kusikia minong'ono yoyote baada ya kung'atuka, watu wakisema tofauti na ulichowaeleza?
Nilipong'atuka nikaamua kukaa kimya na kutazama. Niliamua kuangalia, kutumia macho kuliko masikio. Macho yangu.
Na minong'ono ulikuwa ukisikia?
Hiyo minong'ono nilikuwa na hawanong'onezei mimi, wananong'oneza wenyewe huko huko. Wananong'onezana huko huko.
Na ukawa unatumia macho zaidi kuwatazama tu.
Macho Basi, kuwatazama.
Sawa sawa. Ndugu zangu, hii ni exclusive interview na hapa tupo nyumbani kwa Mzee Philip Japhet Mangula, kama alivyoeleza historia yake, namna alivyokitumikia chama na serikali kwa muda mrefu sana. Na mazungumzo haya ni muhimu katika kuchota busara za kisiasa, lakini kingine cha mno ni kumjua Mzee Philip Mangula. Ana miaka 81 sasa hivi na miezi takribani 7, kwa sababu alizaliwa mwaka 1941 March 31.
Machi 31.
Mzee Mangula, kama ulivyotueleza, umekuwa sehemu ya historia ya demokrasia hapa nchini, na hivi karibuni tu tumetimiza miaka 30 ya demokrasia kwenye taifa letu. Nikikuomba tathmini yako ya namna gani tumepiga hatua kwenye demokrasia nchini, unaweza ukasemaje?
Demokrasia ina kila mtu huainisha demokrasia kwa namna anavyoona yeye. Mtu mmoja alisema ni kama kofia iliyozeeka, kila mtu anaweza kuivaa, itamtosha tu.
Ndio.
Sasa demokrasia ni mara nyingi ni uamuzi wa watu wa namna ya kuendesha shughuli. Demokrasia ya vyama vingi haianzi mwaka 92, hapana. Demokrasia ilianza hata wakati wa kupigania uhuru mwaka 54 TANU ilipoanza. Mwalimu ameongoza watu, wameanzisha TANU. Mwaka 56 kikatokea mawazo tofauti. Actually nadhani wakoloni walipoona moto umepamba, umeshika moto kwenda, watu wanakubali haraka sana kupata kuunga mkono swala la kutafuta uhuru, wakasponsor mtu aweze kuanza chama cha kusema mapema mno unatafuta uhuru, hatuna wasomi, atakayetawala atakayeongoza nchi nani? Elimu yetu kiwango chake kiko chini kabisa, uchumi wetu uko chini kabisa, hapana tafuta uhuru, hapana. Na halafu ukiweka Tanganyika African National Union, mbaguzi wewe. Kwa nini unasema Tanganyika African National Union? Basi akaanza chama kinaitwa UTP, United Tanganyika Party. Kilianzishwa na mzee mlowezi mmoja kule Mbeya, anaitwa Bado, na kashawishi watu wengi. Kwa kweli hatujafikia hatua ya kutafuta tujitawale. Yaani hawa wote wazungu watoke hapa, tutakwendaje? Inawezekanaje? Haya, baada ya pale wakaendelea of course na walipata wafuasi. Uchaguzi wa mwaka 58, bahati nzuri TANU ikashinda, kulikuwa na majimbo 71. TANU ikashinda katika majimbo 70. Na vyama vingine vilikuwepo hiyo TANU, UTP na Congress. Congress ni African National Congress, ilianzishwa na Mtemvu. Yeye alianzisha kwa nini? Mtemvu alikataa wakati Mwalimu amekubali sharti la kwamba mkitaka tuwaruhusu muendelee na chama na siasa za chama, basi wakati wa uchaguzi tunataka kura tatu. Mtu anapokwenda kwenye kituo ampigie mzungu mmoja, Mwafrika mmoja na Mhindi mmoja. Ulikuwa mjadala, ulikuwa Tabora pale kwenye halmashauri kuu, mjadala mkali kweli kweli. Sasa aliyekuwa katibu mwenezi akawa hakubali kabisa, na mzungu tena, hawa tunataka tuwatoe halafu tuwapigie kura, haiwezekani. Ulikuwa mzozo sasa. Basi huyu katibu mwenezi wa TANU akaondoka, akasema nataka kuanzia chama cha wa Afrika wanaotafuta uhuru wao. Sasa kwa hiyo kuna pande mbili, kuna TANU hapa, lakini huyu Nyerere anasema mimi niko tayari tuchukue kama mkakati wa kutaka kutafuta, tumweke mzungu tunayemtaka sisi, tumweke mhindi tunayemtaka sisi, na wengine wataweka wazungu wao na wahindi wao. Kwa hiyo kila mtu akafanya kazi ya kushawishi watu wamchague mzungu wao wa mhindi wao. Basi bahati nzuri ndio kila alipowekwa mgombea wa TANU alishinda, awe ni mzungu au ndio akina Bryson wale, akina Jamal wale, Mhindi wahindi wale, na Ernest Vasey wale walishinda.
Ndio.
Kwa chama cha TANU hicho.
Kilichowabeba ni chama.
Sasa huyu bwana aliyesema hapana, hatuwezi kwa Tanganyika African National Union halafu tukapigia kura mzungu, hapana, hapana, akashindwa hoja yake, kwa sababu uchaguzi, katika uchaguzi wa bahati mbaya kwake, bahati nzuri kwa TANU, tukawa tumeshinda karibu majimbo yote except moja. Moja tulioshindwa TANU ilikuwa la kule Mbulu kule. Aliyeshinda lakini alikuwa si mwana chama kingine. Alikuwa ni mwananchi ambaye hakupenda aliyeteuliwa. Aliyeteuliwa pale alikuwa anaitwa Sarwat, I think. Agombea.
Hakumpenda mgombea.
Sasa mimi nitasimama nijitegemea. TANU hamtaki mimi ni nani, lakini mimi nitasimama kwa kujitegemea.
Okay.
Basi yeye jitegemea ndio akatushinda peke yake.
Katika wabunge 71, 70 walikuwa watano.
Sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana pia mawazo ya Mwalimu ya kukubali hoja za wachache kuhusu vyama vingi ni kwa sababu anaijua historia na experience aliyoiona ya vyama vingi.
Sawa sawa. Na ilipo baada ya kupata uhuru vyama viliendelea kuwepo, hasa Congress, lakini hoja iko wapi? Kwamba Tanganyika ni wa Afrika tu. UTP anasema chama chake hoja ziko wapi sasa? Maanake tayari uchaguzi umeshafanyika. Mwaka 65 Mwalimu akaamua kuunda kamati, hivi tuendelee kujiita vyama vingi? Na kumbe katika uchaguzi wote tano itakayemweka yeyote anapita. Kwa nini tujiite wa vyama vingi? Kwa mwaka 65 ile tume iliyoongozwa na Mzee Kawawa akaamua kuunda tume, ikapata mawazo ya wananchi, akasema hakuna sababu ya kuita vyama vingi, kwamba in fact ni chama kimoja. Sasa hiyo tumekaa nayo tangu mwaka 65 hiyo chama kimoja mpaka 92. Ndio Mwalimu anakuja kusema tuwape nafasi hawa wachache, tusikilize
wanasema, kwa sababu anajua umuhimu wa ulikotoka. Vyama vingi hivi vimekuwa na afya kwenye siasa ya Tanzania tulivyo navyo.
Havina afya kwa sababu hawana ajenda inayoeleweka.
Una maana gani Mzee Mangula?
Na kwanza lazima uwe na falsafa ya kisiasa, political philosophy. Mnataka kufanya nini? Uwe unachotaka chama chako kitekeleze, kiachieve. Nini unataka kifanyike? Je, tofauti zetu ni katika nini? Vyama viko 19 eh? Mwambie tofauti kati ya we chama we na we ni nini? Ni katika lipi? Sisi tuna mambo ambayo kama chama tunayafanya. Tunapo tuna kitabu kinaitwa Ilani ya Uchaguzi. Haya ndiyo mambo ambayo kila chama kinatakiwa katika kila uchaguzi kiandae mambo ambayo kinataka yafanyike ndani ya miaka 5. Sasa humu yako mambo tunayotaka yafanyike ndani ya miaka 5. Hii ilikuwa mwaka 2020 mpaka 2025.
25 ndio.
Waambie vyama vingine, hebu na nyinyi tuleteni ilani zenu mliopanga, mkipata madaraka mtayafanya katika kipindi cha miaka 5.
Sawa sawa. Na nikipenda kufahamu pengine CCM yenyewe ambayo ni baba imejenga kwa kiasi gani demokrasia ya nchi hii?
Oh, bahati tangu wakati wa tano inajenga, si ndio imejitransform tu kwamba ije baada ya kuunganisha nguvu ya tano na ASP ikaja kufanya Chama cha Mapinduzi.
ndio
Lakini nimechukua muda mrefu. Kubwa ni hilo, hatukuwa tunajenga mtu, tunajenga taasisi, institution.
Na hilo ndo pengine unataka kuniambia ni swala la wengine kuiga.
Exactly.
Wasijenge mtu, bali
wasijenge mtu wewe angalia demokrasia ndani ya vyama. Moja ya msingi wa demokrasia ni uchaguzi, uamuzi wa kunani hao. Na uchaguzi wenyewe huwa unakuwa na vipindi. Ndio maana uchaguzi wa taifa unakuwa na miaka 5. Hebu angalia baadhi ya vyama vilivyo. Tangu kimeanza mwenyekiti ni huyo huyo mpaka sasa ni huyo huyo. Ndio kusema chama hakina watu.
Mzee Mangula, chama chochote katika hivyo upinzani vikiomba wakati wako labda uende kwenye chama chao na kuwasaidia kukijenga, wewe upo tayari?
Siko tayari kwa sababu mimi na ya kwangu ambayo yako yamo humu ambayo nataka yafanyike.
Sawa sawa.
Hii kitabu hiki kilikuja baada ya kwanza kupima tuliyofanya kati ya 2015 mpaka 20. Tukajua haya tumeyafanya, tulipopungukiwa ni hapa, tuongeze hapa. Tulikuwa na kamati iliundwa ya kuandaa ilani.
Sawa.
Bahati nzuri nilikuwa mwenyekiti wa ile kamati wakati huo.
Vyama hivi vya mbadala kwa maana ya vyama upinzani, kuna wakati sisi ambao tupo nje ya mchezo tukitazama tumeona vilikuwa vinatikisa siasa ya nchi. Wakati gani wewe kama kiongozi ambaye ulikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, aidha ukiwa katibu mkuu ama makamu mwenyekiti, ni wakati gani wapinzani waliwatikisa kikweli kweli?
Walitikisa sana mwaka 1995.
Kwa vipi? Tulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni hodari sana katika chama chetu, anaitwa Agustino Lyatonga Mrema. Alikuwa anatekeleza mambo ya chama chetu na alikuwa mpigania haki za kina mama na watu wanapokosana anakwenda pale, na mpaka kwa kazi yake ile akateuliwa kuwa naibu waziri mkuu Kichobo, ambayo nafasi iliyofutika baada, sijui ilifutikaje, na wa mwisho na huyo.
Yeye ni wa kwanza na wa mwisho kuipata.
Kwa hiyo alikuwa ameshajijenga, ameshika nchi, lakini akiwa katika chama chetu.
Ndio.
Sasa kilichomfanya akatoka, akaamini kwa sababu ya ile umaarufu wake ule angeweza kutuondoa. Na kwa alipata ufuasi.
Sawa sawa.
Bahati mbaya na nini nilikuwa na grafu inaonyesha
Sawa, tutaiangalia baadaye kidogo mzee wangu, alafu tutawaonesha hiyo graph anayoizungumzia mzee Mangula.
tutaangalia baadaye. Sawa sawa. Yeah.
Sasa wapinzani mara nyingi wakisimama kwenye majukwaa na mnaposhindana nao kwa hoja, wanazungumza juu ya ufisadi, kwamba serikali ya CCM imeshindwa kupambana na ufisadi. Hili swala lina ukweli kiasi gani?
Hakuna ukweli wowote. Ndio maana nimesema tunayo utaratibu wa kudili na wanaokiuka maadili ya chama, na hiyo ndio kazi ambayo kila halmashauri kuu ya taifa wako wanaoshtakiwa kwa kukiuka maadili ya chama. Katika chama chetu, kati ya watu ambao wanaofutwa ni wale wanaotumia pesa kutafuta uongozi. Hata safari nilimsikia katibu mkuu akieleza kwamba kuna baadhi ya nadhani chaguzi 21, majimbo 21, wilaya 21 ambapo wamefutiwa wakatangaza upya kwa sababu ya hiyo kutumia pesa, matumizi ya pesa. Kwa hiyo katika vitu ambavyo chama chetu na hata kwenye kiapo cha chama chetu nasema rushwa ni adui wa haki, ni kiapo chetu.
Sasa wengine wanaona ni kama chama kinayasema haya kwenye maandiko tu, lakini kuonesha dhahiri matendo kwa maana ya kuwaita kwenye vikao, kuwashughulikia viongozi ambao wamepewa dhamana na chama kuingia serikalini, kama hawaioni.
Ipo labda tu hakuna wakati ambapo kamati ya usalama na maadili haikufanya kazi yake. Nimekuambia mwaka 1900, no, 2015 watu waliojitokeza kutafuta urais walikuwa 42, 42.
Ndio.
Na ili waingie kwenye mchakato wa vikao lazima wachujwe, na ili utake kugombea urais unalipa milioni 1, unapewa fomu. Ili upate fomu ya kugombea urais unalipa milioni 1, unapewa fomu. Ukishapewa fomu unazunguka mikoa 15 ikiwemo miwili ya Zanzibar kutaka wanaokuunga mkono na kwamba unatosha kuwa rais. Ikatokea wakafanya timiza hiyo ya kuchukua fomu kwanza milioni 1 wameitoa, alafu baada ya hapo wamezunguka wane tu ndio walishindwa kuzunguka mikoa 15. 38 waliendelea, lakini katika 38 wa kuondolewa kabla ilikuwa ni wale waliotumia pesa katika kutafuta uongozi.
Mlipata ushahidi huo?
Oh, hakika hawaviziwi, wanaitwa, wewe bwana tarehe fulani umefanya hivi, wewe bwana tarehe fulani kinyume cha kanuni, wewe bwana tarehe fulani ajitetee. Ndio kazi hiyo ya kamati ya usalama na maadili, kazi yake ni hiyo, ni kuhoji watu kwa makosa yao.
Sawa sawa.
Huwezi kumvizia, na lazima ana haki ya kujitetea. Na wewe unakuwa na ushahidi wa kutosha, huwezi kuchomoka tu. Bahati nzuri
Na hapo watu ndo wanasema hapo ndo unakutana na mzee Mangula hapo ukikiuka na maadili.
balaa. Unaona, tuna kanuni za uongozi na maadili zipo hapo.
Sawa sawa.
Sasa ukikiuka hapa, hapo simlaumu mzee Mangula, wewe laumu tu kwamba nimekosea.
Umekosea kanuni.
Nimekosea kanuni.
Sawa sawa.